Wa Young Africa yeye anakuambia anazitaka alama tatu kwa kila mchezo.
Ndio.
Yaani msimu huu kila mechi kwake yeye anahitaji ni ushindi tu, hana matokeo mengine ambayo anahitaji zaidi ya alama tatu. Hii inaashiria kwamba sio ubingwa tu ambao wanaulenga Young Africa, bali ni ubingwa wa tofauti ambao wanahitaji kuupata. Ina maana kila mechi ambayo tutaenda kukutana nao kwao inahitajika ushindi. Pengine labda kwa mwanzo ambao ameanza nao Young Africa na kwa mwenendo toka mwalimu afike Romain Folz, tunaona hiko kikienda kutokea kwa kikosi cha Young Africa.
Mimi nafikiri ni Yanga wanamdai mwalimu Folz kwa sababu standard ambayo Yanga wameseti misimu minne consecutive wao wamekuwa ni mabingwa, na katika misimu minne ukitazama idadi ya mechi walizopoteza sidhani kama zinaweza zikafika hata mechi sita, sidhani. Kwa hiyo watangulizi wake wote waliopita kuanzia Gamondi, Ramovic, nyuma kidogo Nabi, kiko ambacho walikiacha ndani ya timu. Amekuja anaenda katika mechi yake ya kwanza. Mimi nafikiria Bwana Roman hata akienda kuchukua ubingwa haitakuwa stori kubwa ya kutisha ndani ya Yanga kwa sababu kabla hata hajaja yeye Yanga ameshakuwa mabingwa mara 30. Mara 30. Mimi nafikiri kitu ambacho kitakachomtofautisha yeye labda na walimu wengine watangulizi wake, labda kwenda kuipeleka Yanga kwenye fainali ya CAF alafu achukue hicho kikombe, kwa sababu tukisema fainali Yes, Yanga wamecheza fainali Yes, wameshache.
Ndio vinara. Kimataifa yani. ya shirikisho.
No, sema tu CAF. Wamecheza fainali ya CAF, wamepoteza. Kwa hiyo hakuna kipi ambacho Bwana Folz anaweza akifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni yeye anadaiwa zaidi kwa sababu watangulizi wake wamefanya kazi kubwa. Tumeona msimu jana walianza msimu na Gamondi akaondolewa, timu akaichukua. Ukitaka kuamini Yanga kama ana timu nzuri, msimu uliopita wamefundishwa na makocha watatu tofauti. Timu alianza nayo Gamondi,
Alianza Gamondi akaja Sidi Ramovic.
Akaja bwana Ramovic. Avoondoka Sidi Ramovic akaja kumalizia Bwana Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi.
Lakini mambo yote yani changamoto zote zilizopitia still bado ameenda kuchukua kikombe.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nafikiri hata mwalimu Bwana Roman ana kazi kubwa ya kuifanya ndani ya Yanga kwa sababu ataambiwa huu ni ubingwa msimu uliopita, alafu huu kikombe hiki ni ubingwa msimu uliopita yake, hiki cha hivyo. Kwa mimi nafikiri ana kazi ya kufanya.
Amezungumza pia mpinzani ambaye anakutana naye leo mwalimu Romain Folz, licha yeye kujinadi vizuri tu kwamba anahitaji alama tatu Sisinho, lakini tumewasikiliza Pamba nao ambao ni mchezo ambao leo Young Africa wanaenda kuanza nao kutudhihirishia kwamba
Bwana, kwanza mkuu wa mkoa hajasema jambo lolote.
Ahadi au?
Ana mkuu wa mkoa tu, mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Kuna kawaida ile tunazoea wanasemaga milioni 50.
Anasemea mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Si Mheshimiwa Saidi Mtanda.
Saidi Mtanda.
Ndugu yangu Saidi Mtanda.
Mlezi wa Pamba Jiji.
Yes. Mimi njia yetu moja. Yeye anaenda kwao kusini huko, mimi ananiacha Rufiji hapo.
Kwa hiyo nataka
Hajasema jambo lolote.
Tusubiri pengine michezo mingine.
Hizi ndo zile mechi ambazo Biko Kotecha anavaa uwenyekiti wake vizuri.
Biko.
Hadi pale ndo anaenda kwa mwenyekiti vizuri. Kwanza picha linaanza kwenye ile scenario ya jana. Pale mwenyekiti kavaa njuga. Unajua maana kuvaa njuga? Njuga zinavaliwaje?
Sawa bwana. Sisi amesema
Unajua, bwana, samahani Kaina.
Hapa ndo tunauza chai.
Ni wazee kuuza chai bwana.
Unajua Kaina, kuna kitu hapa nimemuona Juma, nimekumbuka msimu uliopita. Walikuwa Pamba hawa hawa.
Ndio.
Wanacheza na Simba.
Biku
akapigiwa simu mwenyekiti. Kwenye na kituo kimoja cha habari kimempigia simu mwenyekiti. Mwenyekiti vipi? Poa. Mna Simba leo jioni. Tunakuja tena hapo.
Uzauza chai.
Na kinachoonekana hivi ni kitu kimoja. Biko Kotecha inasemekana yeye ni mshabiki wa Simba.
Sio inasemekana. Hajawahi kuficha, huwa anasema hadharani yeye ni shabiki wa Simba.
Kwa hiyo Sawa.
Sawa.
Tukiangalia pia kocha wa Pamba Jiji amezungumza licha ya yote, licha wanakutana na Yanga ambao wanawaheshimu, wana timu nzuri, mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini wao wana imani na wako imara kwa ajili ya kuwapa upinzani mzuri na kuhakikisha kwamba hata wao malengo yao makubwa ni kuhakikisha kuondoka na ushindi siku hii ya leo. Tukija kulinganisha na kauli ya mwalimu wa Young Africa ya kwamba anahitaji ushindi kwa kila mchezo, Unahisi pengine labda Pamba ni kipimo sahihi cha kumfanya mwalimu aelewe nini maana ya ligi ya Tanzania, nini maana ya upinzani uliopo katika vilabu vile ambavyo timu ambazo ameziandalia, kwamba amejiwekea uhakika kwamba alama tatu ni muhimu kwake kuzichukua zote?
Nikiangalia timu ambazo zimecheza na Yanga kuanzia pre-season mpaka wakati msimu umeanza kwenye hizi mechi mbili za ushindani, Pamba ni daraja hilo. Ukiangalia wamecheza na Bandari. Bandari pia ni timu ambayo pia ameshawahi kufundisha Baraza, lakini pia ukiangalia Rayon Sports, ukaenda kuangalia hata ile Wiliete, hizo timu zote ukiziangalia kabla ya Simba, hizo timu zote ni daraja la Pamba. Binafsi nasema hivyo, pengine Pamba ipo zaidi yao. Angalia sajili walizozifanya Pamba.
Yaani Pamba unaweza kufanisha na Rayon Sports.
Pamba wana wachezaji wazuri kuliko Rayon Sports.
Kweli sisi.
Ni rahisi sana Shassir Nahimana kwenda Pamba kuliko kwenda Rayon Sports. Jirani tu pale. Angeweza kutoka Burundi pale aende Rayon Sports. Lakini ameona Pamba ni timu kubwa kuliko Rayon Sports.
No, ngoja nikuchallenge kitu.
Una challenge.
Yes, mimi nakumbuka Shassir Nahimana alianza kutamaniwa muda mrefu. Na sio hawa Pamba.
Na Simba walianza.
Hizi giant za Kariakoo.
Akaenda Kenya.
Sio umeshaelewa?
Pointi yako ni nini?
No, yes. Ukitaka kuamini kwamba Rayon huwezi kuwa compare na nani na nani na Pamba, Shassir muda ambao wanatakiwa alikuwa anacheza nyumbani kwao.
Yeah.
Sio umeshaelewa? Amekuja tena anamtaka ni hawa kubwa. Amekuja kucheza katika muda ambao demand yake haipo, lakini hata amekuja ligi yetu, lakini hakuja Simba, hakuja Yanga wala kwenda Azam, ameenda Pamba. Sasa timu hizo unaziweka vipi katika daraja moja?
Binafsi naamini umewalinganisha Rayon Sports na Pamba, ukakuta Rayon Sports ni kubwa kuliko Pamba.
Na Pamba. Ni kweli?
Binafsi mimi naamini Pamba ni kubwa kuliko Rayon Sports kulingana na sajili ambazo zipo Pamba.
Yaani sio ukubwa wa vilabu bali kulingana na
Sio ukubwa wa vilabu. Rayon Sports timu kubwa sana, daraja la Simba na Yanga.
Ndio maana nasema umelinganisha usajili, yani aina ya wachezaji ambao wanamiliki na uwekezaji.
Uwekezaji,
Unajua sisi uwekezaji, yani no, sio uwekezaji, yani ukubwa wa timu. Unaangalia katika vitu vingi. Yani ukubwa wa timu. Tukisema nyinyi timu yenu kubwa, kwanza nakuja kwenye fan base. Yani ukubwa utazami tu kiwanjani. Ngoja nikupe kitu.
Nikuulize hapo hapo swali. Kwa fan base, kabla hujaenda kwenye point nyingine.
Unaona pyramid? Subiri, unaona pyramid? Pyramid ndani ya kiwanja. Pyramid wana timu nzuri kuliko Zamalek.
Point yako sasa hapo ni nini?
Pyramid. Ndio subiri sasa, inawezekana Pamba wakawa na wachezaji wazuri mmoja mmoja. Labda kina nani, yuko nani wa wasajili, kina Oviedo alikuwepo kishaondoka.
Kina Kelvin Nashon.
Oviedo yupo Pamba.
Ndiye anao ipo Coast.
Yupo Coast.
Inawezekana kiwanjani wakawa na timu nzuri, lakini kiujumla sasa labda kwenye level za mashabiki, kwenye engagement mitandaoni, kwenye nini, Pamba huwezi kuweka na Rayon Sports kaka.
Sasa subiri, ndio nilikuwa naelezea sasa hoja yangu.
Sawa, kwa hiyo kwako Sistinho ulikuwa unagusia nini? Maana muda wetu nayo tukiangalia hapo tunataka tu mambo ni mengi kweli kweli ya moto.
Ndio nilikuwa naelezea Mkenge akawa na challenge. Kwangu mimi binafsi ninavyoamini, bila kuamini ya Mkenge, naamini Pamba ni timu kubwa kuliko Rayon Sports. Hata kwenye hichi
Kwa unaiona Yanga ikienda kupata ushindani mzuri zaidi katika mechi ya kwanza.
ndo naelekea huko.
Yes.
Kwa nini nimesema Pamba ni kubwa kuliko Rayon Sports? Pamba ni kubwa kuliko Rayon Sports kwa sababu kwanza hata ukiangalia fan base, fan base ni nini? Ni idadi ya mashabiki ambao unao. Idadi ya mashabiki wa Rayon Sports hawezi kuwafikia idadi ya mashabiki wa Pamba. Mimi naamini Tanzania ukiotoa Simba, Yanga na Coast, timu inayofuata kwa mashabiki wengi ni Pamba. Na kwa sababu zamani ilishakuwa na mashabiki wengi wa kanda ya Ziwa, si ndivyo?
Kwa mkoa lakini.
Ambao ni wangapi?
No, sasa hapo hivyo fan base.
Ila Mkenge ukifanya
Yeah. Ha?
Haya, ngoja basi tumuulize mashabiki wa Rayon Sports ni wangapi?
kweli utafiti kwa upande wa kule wa kanda ya Ziwa.
Hiyo timu, ngoja nikwambie kitu.
Jibu kwanza swali langu.
Hiyo timu kaina, subiri.
Mashabiki wa Rayon Sports ni wangapi?
Ngoja nikwambie kitu sina assist. Tunatazamwa na watu wanaofuatilia vitu.
Yeah.
Pamba alipotea katika mpira hapa karibia miaka 20.
Yeah, kweli.
Pamba ya mwisho ndio kina Kitwana Selemani, kina nani babake na Midimau, mzee Mau Mkami. Sio mashana kina nani yule nani sasa hivi amekuwa ni GC Bitebo. Mzee Bitebo.
Sawa.
Hapa kati walipotea kabisa. Na wamepotea soka mambo ondokeni, wameshuka daraja. Unaikompea na timu ambayo imeshawahi kuwa bingwa kwenye nchi yake.
Na mimi nikuulize swali. Rayon Sports sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe. Umesikia? Inaweza kumsajili top scorer wa ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya. No, it depend.
Top scorer wa ligi ya Kenya ametoka, ameacha kwenda kwenye ligi zingine, amechagua kwenda Pamba. Ni kwa sababu alizikosa Simba na Yanga. Ameona daraja linalofuata baada ya Simba na Yanga ni Pamba na Rayon Sports. Haya, ukitoka hapo Siwa Yani wachezaji wengi not, sio si wa mchezaji Kamara, wachezaji wa Afrika Magharibi hao wote nakwambia wako Pamba, umeona?
Kocha.
Wachezaji wengi sana kutoka Singida wameona Pamba ni sehemu ya wao kwenda kupata nafasi kuliko hiyo Rayon Sports. Rayon Sports, kitu pekee ambacho Rayon Sports sasa hivi inaizidi Yanga ni kwa sababu ipo kwenye michuano ya CAF na pengine inaweza katoka inakaribia kutolewa na Singida.
Inaizidi Yanga tena?
Ni Singida sio daraja la Pamba.
Mimi sijaelewa. Ni Yanga Pamba.
Sawa bwana, tutarejea hapo, tutarejea, tutaanzia hapo hapo kwa upande wa Pamba na Sistinho utaendelea kutuambia, lakini swali langu larudi pale pale kuhusiana na challenge ambayo leo mwalimu Romain Folz ataenda kukutana nao kupitia Pamba Jiji, lakini pia na yale ambayo yameibuka jana.
Okay.
Tumeona wenzetu wamefanya mazoezi kizani bwana, naye pia Sistinho utakuja kutuambia ambia ile imekaje kaje hapa. Tutarudi hapa, bado tupo, ndo kwanza tumeanza. Hii ni Sports Gear ya PMTV. Hii ilikuwa ni gia nambari 1 tu, tukaipull gia nambari 2.